Na tungependelea sana county wasikizane na KPLC ndio tuweze kupata stima na tuweze kurejeshewa biashara zetu kama kawaida. Pili, tunasikia mpaka City Hall wamekata stima, na ni ukweli tulikuwa huko juzi na jana tukishughulikia hii zogo la stima. City Hall hawana stima, lakini hao ni wazuri, wanatumia generator. Sisi soko letu la wakulima lina generator, tunatumia jua, saa zile jua imekuja, ama usiku tunatumia mwezi ili tuweze kuona.
Ati this is the biggest market in East and Central Africa. Na mfanyibiashara anatoa mzigo kutoka TZ, anatoa mzigo kutoka Uganda, anakuja to the biggest market in East and Central Africa, anapata hakuna stima. That is a shame.
Kubwa sana.
Na it is in record. Ile pesa tunalipa hapa kutoka hii soko ndio ile pesa mingi sana kwa siku, ile pesa tunapeleka City Hall, alafu washindwe na kutulipia stima. That is a big shame.
Inatubidi tuchelewe, tunaanza biashara zetu kuanzia saa 12. Ina maana saa 12 wakati mwangaza sasa umeingia. Ina maana unakuta ya kwamba biashara yetu inajivuta kiasi ya kwamba hata mizigo yetu inafika mahali unakuta ni kama imeharibika. Kwa hivyo ni ombi letu, tunaomba county government ihakikishe ya kwamba kabla ya masaa 72 kuisha imeturudishia stima.
Tunaanzanga saa 10 na kuanzia saa 10, saa 11 ili watu wananunua vitu zao wanaenda kuuza soko zingine. Saa hizi wamehamia soko kama za Githurai, na hii ndio the biggest. Hata State House vitu zao zinanunuliwangwa huku, lakini saa hizi hawakuji kwa sababu wanakuja wamama, especially wamama wanashikiwa hapa hivi. Sasa mama anashindwa, nitakuja usiku niende nirepiwe na hapa. Pesa tunapewa pesa fake. Huyu mama, hawa mama wako huku wazee wengine hawajuagi, hawatofautishi pesa. Analetewa na mtu pesa 1000 na ni fake, 500 na ni fake.
Kuna hasara kubwa sana juu hii soko unasikiaga marikiti ni mapema, na sasa ukipitwa na hiyo masaa ya asubuhi soko inaharibika ama tunapata hasara.
Kamera inachukua.